Watakiwa waende jela hawa. Kwani sisi tulivyozungumza kipindi kile tunahitaji katiba mpya, tuliambiwa sisi tumetumia logo vibaya tukapelekwa polisi, unakumbuka? Ikatolewa na taarifa kwa umma. Sasa hawa wanamgusa mzabuni hawa. Kama kweli kuna uhalali wa kufanya haya yote, viongozi wa Simba wako sahihi, hawa wanatakiwa wachukuliwe hatua.
Hali ya Simba umeiona sasa hivi?
Hali ya Simba iko shwari. Hali ya Simba iko shwari, ila mashabiki ndio wana mivutano ya hapa na pale.
Mashabiki. Mashabiki mna mivutano.
Wao wana mivutano, mimi sina mvutano na mtu. Yaani mimi niko kwa ajili ya Simba na nitaendelea kupambana na Simba yangu na sisikilizi maneno ya mfamaji. Mimi ninachofuata sawa, Simba inahitaji nini? Simba niihudumie vipi? Kwanza Simba, mambo mengine baadaye. Kwa hiyo mimi sina mvutano na mtu yoyote. Umeelewa? Mimi ninachoangalia Simba inahitaji nini kwa muda huu.
Tuanzie hapa, mashabiki ambao hawapo mitandaoni, hawa sio mainfluencer, mashabiki wa kawaida kabisa wanasema hii mivutano kati ya hizi timu mbili, maana tayari kuna kama timu sasa, wale ambao wanatetea upande wa mwekezaji na mzabuni wameshawagawanyisha hivyo. Sasa mashabiki mtaani wanasema ni kama mnaivuruga Simba. Lakini tuanzie kwenye kile ambacho kimezungumzwa pale Mwembe Yanga na Muhindi wa Simba. Umekisikiliza, lakini pia baada ya kukisikiliza umekitafsiri vipi?
Hapa ndo unatakiwa unapata mshabiki bora, sawa eh? Mshabiki bora maana yake ni mshabiki ambaye mwenye akili timamu, yaani kichwa chake ndio kinatakiwa kiwe serikali yake. Anatakiwa ajue jinsi gani ya kuchuja mambo instead of otherwise, na yeye ataingia kwenye dimbwi ambalo linaenda kuiangamiza nini Simba Sports Club. Lakini kwa mshabiki mwenye akili timamu, sikiliza huku, sikiliza huku, alafu tena ndo ukatoe nini judgment kwamba nani yuko sahihi. Si umeelewa eh? Nani yuko sahihi? Kwa sababu tayari hawa mainfluencer wamegawanyika pande mbili. Kuna upande wanatetea upande wa uwekezaji, kuna upande wanatetea upande wa nini? Upande wa Simba Sports Club. Mimi sisemi wanatetea, wanamtetea mzabuni. Wanatetea upande wa Simba Sports Club. Kwa sababu mzabuni yeye anasimama kwa ajili ya maslahi ya Simba. Sawa na maslahi ya kwake yeye. Si umeelewa? Kwa hiyo unapomgusa negatively, maana yake wewe sasa unataka usimamie maslahi ya mtu fulani. Si umeelewa? Kwa hiyo mshabiki sasa yeye anatakiwa aangalie, achuje huku na huku. Hata Mwenyezi Mungu siku anaotaka kuhukumu, akupeleke motoni au peponi, huwa mara nyingi anaweka kwenye mizani. Ndio maana ukaambiwa alimizana hako. Sijui umeelewa? Yaani anaangalia upande gani umeelemea, upande wa kushoto au upande wa nini? Wa kulia. Hata mahakama inapotaka kumhukumu mtu, sawa eh? Inaangalia upande wa mashtaka na upande wa nini? Uloshtaki. Alafu kuna mashahidi wanatoa ushahidi, alafu ndo unaangalia sasa wapi ambapo upande ulipoelemewa. Basi kama upande wa utetezi umeelemewa, maana yake upande uliotoa mashtaka umefuzu. Kwa hiyo moja kwa moja huyu mtu ataenda jela. Lakini kama upande ulioshtakiwa umetoa ushahidi mzuri, ukawa umeshinda sehemu ambayo uloshtaki, basi huyu mtu atakuwa yuko uhuru, itakuwa dismiss case. Kwa hiyo mashabiki wanatakiwa wawe na akili timamu, waangalie pointi za kila mtu anazofanya nini, anazoziongea. Na hapa ndipo tunapopata Simba bora na tunapata mashabiki bora wa Simba, kwa sababu mashabiki bora wa Simba, mashabiki ambao wana aju, yani wanapima, wanaangalia, wanazungumza kilichojiri ndani ya Simba na kuweka kwenye mizani na kupata conclusion. Sawa, mpira ni science. Si umeelewa? Kwa hiyo hapa lazima ukae kiscience. Lazima ujiulize swali. Kwa nini Muhindi, kwa nini Mzee Malinyi, kwa nini hawa watu wameongea hili? Si umeelewa eh?
Tuanzie hapo kwa upande wako.
Kwa nini GB 64, Dr. Mo, Mandala, Mnandi wameongea hili? Alafu pale sasa ndio utapata nini? Utapata kipimo sahihi. Ndio utajua kwamba upande gani umeelemea wapi, upande gani uko sahihi.
Zile ambazo zimezungumzwa pale Mwembe Yanga umezisikiliza? Ndo tunaanzia hapo. Hoja zao zina hoja?
Hoja hazina hoja. Sawa, hoja hazina hoja kwa sababu hoja zao zimeelemea sana katika kumkandamiza nani? Kumkandamiza Jayrutty ambaye ndio nini? Mzabuni wa nini? Mzabuni wa jezi. Mimi nadhani kipindi hicho kwa mwana Simba mwenye akili, sawa, ni kumpa sifa na kumpa maua yake Jayrutty. Ndio ilikuwa kazi ya wana Simba. Yaani kumpa marriage Jayrutty ili aweze kututendea, kuendelea kututendea mambo makubwa zaidi kuliko haya aliyoyafanyia aliyoyatenda. Rather than kuanza kumfanya nini, kumdismiss.
Yani kumdogosha kwa kifupi Waswahili wanasema. Yani kumdogosha Jayrutty na kumvunja nguvu asiweze kuendelea kuwafanyia mambo mazuri watu wa Simba. Si umeelewa? Zimepita zabuni nyingi sana ndani ya Simba Sports Club. Yaani wazabuni wengi wa jezi wamepita. Amepita Uhlsport. Alianza Uhlsport milioni 300 mpaka 600 aliishia. Akaja Vunja Bei bilioni 1. Si umeelewa? Akaja nani? Akaja Sunderland bilioni ngapi? Bilioni 2. Si umeelewa? Sasa hivi ameingia mwamba Jayrutty bilioni 6 na point 7.
Viti imekuwa kubwa.
Si umeelewa? Hawa watu wanne hawa tumwangalie sasa nani aliyefanya makubwa ndani ya Simba. Si umeelewa? Huyu mwamba kwanza kwenye pesa ya mkataba kawashinda wote. Pesa ya mwisho tuliokuwa tunaiona nyingi tukamsifia Sunderland ilikuwa ni bilioni 2.1. Tunamshukuru, tulimshukuru sana Sunderland na tulimwimba sana bwana Omar Sanda. Si umeelewa? Lakini amekuja amepikuliwa na mwenzie ambaye ameweka 3 times. Jayrutty amekuja kuweka mara tatu ya Sunderland ambayo ni bilioni 6 na point, ambayo kwa miaka mitano ni bilioni 38 na point. Sijui umeelewa? Ambayo hela yake ndani ya miaka mitano imeizidi hela ya uwekezaji ambayo ni bilioni 20 ambayo haina duration kwamba inaishia lini. Sasa huyu mtu wa kawaida huyu? Hivi unavyofikiria atapendwa? Watu waliokuwa wadhalimu ambao hawaipendi Simba watampenda Jayrutty? Umeelewa? Hajaishi hapo. Umeelewa? Bado ametoa ahadi ya kumsajili mchezaji. Kila dirisha dogo amesajili. Msimu wa mwaka jana, msimu wa kwanza, mwaka wake wa kwanza amemleta Ino Roemba. Ino Roemba ambaye ndo alikuja kuipa heshima Simba katikati ya kiwanja, alomsababisha Dickson Job mpaka leo yuko hospitali. Sisi wenyewe wana Simba tumesababisha, tumemtoa mchezoni Ino Roemba, tumemsababisha mpaka sasa hivi Ino Roemba haeleweki. Si umeelewa? Lakini alikuja vizuri tu. Maneno maneno na majungu majungu, kwa sababu mchezaji ameletwa na Jayrutty. Vita ilianzia pale. Kwa nini Jayrutty anaimbwa? Kisa ameleta mchezaji mmoja.
Issue ni kuimbwa.
Issue ni kuimbwa. Issue ni marriage. Ameonekana Jayrutty wana Simba sasa washampokea, wamemweka vifuani mwao, ndio majungu haya yameanza. Sijui umeelewa?
Nakuelewa.
Hajaishi hapo, ameahidi gari. Watu wakawa wanasema Jayrutty hana uwezo wa kuleta gari. Hawa machawa wakasema Jayrutty hana uwezo wa kutuletea gari, anatuongopea. Hawa kina Muhindi, kina Mzee Malinyi, wote walikuwa wanazungumza hayo. Wakiambatana na watu wa Yanga, wote wanasema Jayrutty hawezi kuleta hivyo vitu. Mwisho wa siku Jayrutty gari kuileta.
Gari lipo.
Ametofautisha Simba na timu nyingine zote. Sawa? East Africa, East and Central, hakuna timu inayotembelea ili zaidi ya Simba na Azam tu. Na Jayrutty aliniambia kwa nini Azam ni timu ndogo lakini inatembelea gari bora kuliko Simba Sports Club. Akasema naenda kuitofautisha Simba na timu zingine zote. Sikubali, ndo akatuletea Ilizlas. Umeelewa? Wakaanza kulidogosha wao kina Muhindi, wakawa wanasema ile Islam si used, si nini, mambo kibao mbovu, si kitu gani. Islam imetoka mpya, tumeletewa airport pale. Imekuja kwa mara ya kwanza pale, imebeba wachezaji. Tukatembea nayo kwenye paredi. Ile imefanya nini? Imeisha. Wamehamia kwenye jezi. Jezi zimeletwa ni jezi bora kuliko jezi yoyote. Umeelewa? Yenye chata ya dola. Tatizo dogo tu. Kisa mtu mmoja eti amekosa saizi yake ya jezi. Alianza akaita presi, akaanza kuongea ujinga. Jayrutty si mkataba umemshinda kwa sababu hajaleta jezi ambayo inanitosha mimi. Sasa who are you by the way? Wewe unakula kula ovyo wewe, unajaa jaa matumbo ovyo wewe. Mbona sisi zimetutosha? Mimi ni mrefu 56 mimi. Lakini jezi imenikaa tena navaa raji. Lakini wewe sasa umekosa jezi. Ulitakiwa ufuate taratibu. Na ukaambiwa kabisa hizi jezi zilikuja ni chache kwa sababu mwaka jana 3XL nyingi zilifanya nini? Zilibaki. Pisi 75 mimi kwa macho yangu nimezishuhudia jezi zimebaki. Kwa hiyo nimepunguza kuleta 3XL nyingi, nimeleta 2XL. Umeelewa? Lakini subiri jezi utapata, akaambiwa.
Na kweli zilivyofika mimi nikapigiwa simu, mwambie Muhindi aje. Nikampigia akaenda saa kwenye makao makuu ya Jayrutty Investment Company Limited. Akaenda pale akapewa jezi 3 free.
Hakulipia chochote.
Hajalipata 100 na nauli akapewa.
Yaani alipewa jezi.
Mishahidi na nauli alipewa. Jezi 3 kapewa. Umeelewa? Akajaribisha pale na akamsifu Jayrutty. Sijui umeelewa? Alimsifu Jayrutty na akatoa sifa nyingi pale. Live kabisa kwenye mitandao ikatapakaa. Cha ajabu tunashangaa wamebadilika tena. Lakini sisi tunakijua kinachowabadilisha ni nini.
Nyinyi
Haya mambo yana mambo haya.
mawili.
Hapa kuna pande mbili zinapigwa vita. Anapigwa vita Jayrutty, wanapigwa vita mainfluencer ambao wamekuwa used na Jayrutty katika kusambaza na kukamata jezi fake. Si umeelewa? Kwa hiyo hao wamekuwa ni kitumio, wanatumika katika kuvunja, sawa, nguvu ya wanasimba ambao wanamsupport Jayrutty. Watu wasinunue jezi fake, tununue jezi original. Ina maana kuna watu wana biashara zao za jezi fake. Imewauma sana swala la Jayrutty kutapakaza mainfluencer Tanzania nzima katika kila mkoa, katika kila center ili kuweza kukamata jezi fake. Wa kwanza kukamata jezi fake nilikuwa ni mimi GB 64. Nilipigiwa simu nyingi sana za vitisho.
Kumbe ulitishwa.
Si umeelewa? Wewe unajifanya Simba ya kwako. Si unajifanya nini? Wewe Jayrutty baba yako. Si hapana. Umeelewa? We did this because of Simba Sports Club. Tunafanya haya kwa ajili ya maslahi ya Simba. Sio kwamba tunamkomoa Jayrutty. Jayrutty amewaahidi Simba vitu vingi. Sasa kama hajauza jezi, watu wanavaa jezi fake, yeye anawezaje kutekeleza hizo ahadi alizotuahidi? Ni ngumu sana kumpata mzabuni wa jezi anayefanana na Jayrutty. Ngumu.
Simba.
Yaani hajawahi kutokea East Africa hii na Central, hajawahi kutokea mzabuni wa jezi ambaye anatekeleza mkataba wake kama Jayrutty. Kwanza mkataba mkubwa wa jezi ni wa Jayrutty. Wewe leo eti unasema eti ana hela ndogo, sijui nini, mkataba umemshinda. Jayrutty ameingia mkataba na rais wa Rwanda na Burundi kutengeneza jezi za timu ya taifa ya Rwanda na Burundi kuelekea kwenye AFCON. Jayrutty ameingia mkataba na rais wa Rwanda kuzitengenezea jezi timu za nchi yake, Lions Sport pamoja na APR, wote wanatengenezwa jezi na Jayrutty. Leo unapoiangalia Lions Sport wanavaa jezi zinazotengenezwa na Jayrutty. Jayrutty ameiheshimisha Simba kwa mara ya kwanza tunavaa jezi inayotengenezwa miongoni mwa kampuni 5 bora duniani. Yaani Diadora, Nike, Puma, Adidas na Umbro. Jayrutty ameenda kuingia kwenye kampuni ya Diadora ndo anaitengenezea Simba jezi. Umeona Diadora hii?
Diadora.
Lini tushawahi kuvaa? Alafu leo unakuja kirahisi rahisi tu, oh Jayrutty mkataba umemshinda, eti oh sijui nini sijui kitu gani. Jayrutty unamjua mwaya vizuri wewe. Kwa hiyo hapa kuna mambo mawili. Kwanza kuna kuwapiga vita wale mainfluencer waliopata ajira kwa Jayrutty. Yaani wamepata riziki. Kuna vita ya kiuchumi hapa. Hawa waliozungumza wote mtafute hata mmoja ambaye yupo katika hii program ya Chaka tu Chaka.
Wote hao.
Wote hawapo, si ndio? Si umeelewa? Hawa mainfluencer wanapigwa vita kwa kazi wanaoifanya kukamata jezi feki. Kuna watu tushazibia riziki zao, jezi zao ziko kwenye magodauni, wamezificha, hawawezi kuzitoa kwa sababu zikitolewa zinakamatwa. Kila mechi ya Simba mainfluencer wapo. Nimepeleka vijana wangu wako Bukoba, mimi ninaumwa sikwenda, lakini ya Mwanza nipo. Bukoba umeona shughuli iliyofanyika kule. Sasa nafikiri mtu atampenda huyo. Vita ya kiuchumi ni ngumu. Ni afadhali upigane vita ya gobole au bunduki au ngumi mtu akupiga kuliko vita ya kiuchumi. Ni silent war. Kwa hiyo hawa sasa, hawa watu 20, maana sisi tuko 20. Na sio kwamba Jayrutty amepiki tu amechagua au nini. Jayrutty ameangalia wewe ni influencer kweli? Una watu wangapi kwenye Instagram? Una ushawishi? Je, unaipromote kweli Simba? Unamtetea Jayrutty mwenyewe na jezi zake? Wewe kila siku kumponda Jayrutty, afu leo akuchukue akuweke kwenye hii program. Hawa ndio waliokuwa wanakataza watu wasinunue jezi. Huyu mzee Malinyi na huyu nani?
Na Muhindi wa Simba ndio waliokuwa wanapiga vita, waliitisha press kabla Jayrutty hajaanza kazi ya kusambaza jezi za Simba. Walipiga marufuku wana Simba wasinunue jezi za nini? Za Simba, mpaka Mangungu atoke madarakani ajiuzulu. Afu leo akuchukue wewe umsambazie jezi zake, si utamhujumu? Mwenzao Dr. Mo alikuwepo huko huko, Mnandi alikuwepo huko huko, lakini walikiri waliomba msamaha na wakaenda kumwomba msamaha mwenyekiti wao, na mwenyekiti amwasamehe kwa sababu walikuwa hawajui ukweli. Walivyoambiwa ukweli wameujua ukweli kwamba mwenyekiti sasa sio kwamba anainani Simba, yeye ndio anaitetea Simba. Watu wamejua ukweli uko wapi, kwa sababu people learn through mistake. Nyinyi mmeng'ang'ana tu, mnapiga kelele tu, mnapiga kelele tu. Mwenyekiti hana utulivu, anatakiwa afuatilie katiba mpya inaanza kufanya kazi lini? Nyinyi bado mnamdogosha mwenyekiti. Kwa hiyo vita iliyokuwepo hapa bwana, kwanza mainfluencer wenyewe wanawapiga vita mainfluencer wenzao ambao waliopata hii kazi. Alafu sio mainfluencer, wewe una followers 800 hivi unakuwaje wewe influencer? Mimi nimekupa biashara yangu wewe, nenda kaipromote. Unaenda kwenye Instagram ya nani? Maana sisi wote unaotugusa hapa, wote watu wako 100,000 above. Yaani mtu akiongea kitu watu mpaka 1,000,000 wanamsikiliza. Sasa we Muhindi una watu 800 kwenye Instagram yako au 2000. Mzee Malinyi, we influencer. We ni mshabiki wa Simba tu. Una ushawishi. Na alikuita nani? Sisi tuliitwa na Simba mechi na ASEC Mimosas. Simba tumetoka kupigwa 5. Tukaitwa mashabiki wenye mvuto, tunaenda kuanza mechi ya makundi na ASEC Mimosas. Mashabiki wenye mvuto tukaitwa pale makao makuu ya klabu Masaki. Tuwashawishi wanachama wenzetu na mashabiki wenzetu waje kwenye mechi iliyopita Sindano tugange ajayo tunaanza makundi klabu bingwa. Yeye aliitwa Muhindi. Wewe ulimuona? Mzee Malinyi aliitwa. Mnyami Simba aliitwa. Wewe influencer wa nani wewe? Umeelewa? Kwa hiyo waache kuwapiga vita wenzao. Hii ni swala la riziki. Wewe ukiona huku hujaitwa, wewe riziki yako bado. Ikifikia Jayrutty atakuita. Si umeelewa? Ikifikia Jayrutty atakuita. Lakini kama riziki yako bado hujapangwa kuingia huku, huwezi kuitwa. Wanamtia shaka sasa hivi mpaka Jayrutty mwenyewe. Umeelewa? Anaona watu vipi hao? Hakuna mtu aliyefanya. Watu wengi wanauza jezi nchi. Nani aliyefanya kugawana kipato na mainfluencer? GSM alishawahi kufanya hii? Vunja Bei alishawahi kufanya? Sunderland alishawahi kufanya? Why Jayrutty? Huyu mtu ana roho ya peke yake. Mungu amweke mara, yani Mungu ampe nafsi na amuongezee zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu nafsi yake ni nyeupe, plain. Haina doa. Ana roho mbaya huyu. Katumia karibuni milioni 40 kuwasafirisha mainfluencer kila kituo, na kila influencer akapewa gari ya kuuzia jezi na kuzurulia kukamata jezi fake. Nani anaweza hiyo?
Ukizungumza hivyo watu wanasema nyinyi machawa.
Sio uchawa, tunazungumza ukweli. Mimi binafsi yangu siwezi nikawachawa Jayrutty. Mimi Jayrutty mwanangu. Umeelewa? Pamoja tumekutana kwenye Simba, lakini Jayrutty mimi nimesoma naye. Azania na Tambaza. Na wewe umlaumu baba yako kama hajakupeleka Azania na Tambaza. Kwanza laumu kichwa chako kimeshindwa kufaulu, kwa sababu kipindi kile sio kama sasa hivi shule za kata. Kipindi kile unatakiwa uwe na akili kweli kweli ndio uende Azania au Tambaza. Kwa hiyo laumu wazazi wako walioacha kukupeleka shule. Sisi tumeenda shule ndio maana sio Jayrutty tu. Kina Mwana FA, kina AY, nani, wote Shaffih Dauda, wote tulikuwa Azania pale wote. Umeelewa? Vita ya pili, huyu vita ya pili anapigwa Jayrutty. Kwa nini anapigwa Jayrutty? Vita ya jezi ni vita ya uchumi. Ni biashara kubwa kwenye hivi vilabu. Ndo biashara ambayo inaingiza kipato kikubwa kwenye klabu. Umeelewa? Na watu wengi waliitaka itenda, hakuipata. Ameipata nani? Jayrutty. Kwa Jayrutty anatakiwa awe strong. Sio ukisikia vineno vidogo vidogo hivi uanze kutetereka.
Unatakiwa ukomae.
Kuwa imara.
Umeelewa? Wataongea wataacha. Wewe endelea na program zako. Sambaza watu wako waendelee kukamata jezi feki. Wewe sikiliza milio tu. Umeelewa? Yaani ukisikiliza milio watakuja watanyamaza wenyewe hawa. Lakini ukisema urudi nyuma tu tayari utazidi kuwapa magepo, kwa sababu lengo lao linaelekea kama kutimia sasa. Kwa sababu lengo lao ni kuwastopisha mainfluencer wasiendelee kuzunguka mikoani na kukamata jezi feki. Dar es Salaam wazuziki. Sasa hivi wanazitupa mikoani. Mikoani nako watu wapo. Peleka watu. Tena ongeza, sio hawa, ongeza wengine, peleka watu, sambaza watu, watafute jezi feki. Hii mwakani hakuna mtu atakayetengeneza jezi feki. Hii inatakiwa mpaka msimu unaisha, hii programu isikate. Wakae nazo store mpaka ziliwe na panya, mpaka zioze.
Mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho. Mwakani uone kama watatengeneza. Lakini ukirudi nyuma tu, ukisema ona ogopa lawama, ngoja niwastopishe wasifanye hii kazi, imekula kwako. Umeelewa? Kwa hiyo hilo moja, Jayrutty anampiga vita kutokana na nini? Kutokana na swala hilo la ukamataji wa jezi nini, jezi feki. Alafu pili, kuna watu wanahitaji tenda, wameona miaka mitano ni mingi.
Kuna watu
wanahitaji tenda, wameona miaka mitano ni mingi. Sasa wanataka wewe ushindwe uachane na huu mkataba ili waje wagombanie tena.
Wanataka kumpindua.
Wanataka kumpindua. Kwa hiyo hii wanatakiwa wavumilie mpaka miaka mitano iishi. Alafu sisi wana Simba tutaangalia nani aliyefanya mazuri. Hivi wewe mtu kakuletea Isla, anakuletea wachezaji, alafu bado wewe unakwenda eti Jayrutty anaweza akakosa mkataba wa jezi Simba. Kwa viongozi wa Simba wenye akili timamu na mashabiki wenye akili timamu, wanaweza wakamnyima tenda tena. Sasa ndio wanachoogopa, ndio maana atakampigisha shoti ili aache. Wakisema wamuache huyu mpaka amalize mikataba yake, atafanya mambo makubwa mengi. Kwa hiyo wana Simba hawatokubali kumwachisha itenda na hawatompa tenda mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo Jayrutty anatakiwa akomae na hili nini? Na hili zoezi. Zoezi liwe endelevu, asikatishe katishe, zoezi liwe endelevu ili kuzuia jezi feki na jezi ziendelee kuuzwa.
Inaleta tafsiri gani sasa kwenye kuanza msimu? Wa mashabiki ambao mnapaswa kuwa lugha moja kuisupport timu mmeanza kugawanyika. Inaleta tafsiri gani? Lakini pia wapinzani wenu wananufaika kiasi gani?
Wapinzani wananufaika. Kwanza ili swala ukitaka kuliangalia, ukikiona kitu chochote kinaanzishwa upande wa Yanga wanakipigia kelele watu wa Yanga, basi ujue hicho kitu ni positive kwa Simba, negative kwao. Watu wa Yanga ndo wanaanza kumpigisha shoti Jayrutty, kwa sababu Jayrutty anaonekana kabisa kwamba anafanya vitu kwa ajili ya kuijenga Simba. Ndio maana wao wameanza. Umemwona yule Ambukile? Ambukile ndo kaanza, anauliza wewe X Factor, Jayrutty hela kapeleka wapi? Kwani Jayrutty amechangisha hela, amemchangisha mtu hela? Jayrutty amepromo jezi zake. Nunuezi jezi nani jezi pisi 1000 nani pisi 100,000 ili nikuleteni mchezaji mnayemtaka. Hakumtaja Faisal. Nimlete X Factor, ndio maana ikaitwa X Factor Challenge. X Factor wako wengi, sio lazima Faisal. Sisi mashabiki ndio tulikuwa tuna promote ili atuletee nani? Atuletee Faisal. Si umeelewa? Kwa hiyo ili swala limeanza upande wa Yanga. Sasa watu wa Simba sio na akili wamelipokea. Umeelewa? Wamelipokea na wao wanalipromote. Si umeelewa? Lakini hili swala limeanzia upande wa nini? Upande wa Yanga. Ina maana wanajua huyu Jayrutty akiendelea kukaa ndani ya Simba, huyu atakuja kuleta matatizo, atasababisha Simba itakuwa strong. Umeelewa? Kwa sababu Jayrutty ndio alosababisha great change, dirisha dogo, kina Haura Ribesegwe hawa nani, mzee Tule, umeona Tule jana goli alofunga lile. Jibri Kasalu, umeona save alizofanya. Hawa wachezaji Ino Luemba, hawa wote wamefanya nini? Mchango mkubwa kuwaleta wachezaji ni Jayrutty. Na aibu ya jezi zao. Yaani kila wakitoa jezi, jezi yao huwezi ukaifananisha na jezi ya Simba. Kwa hiyo ushindani wa jezi sasa hivi umekuwa ni mkubwa kwao. Hamwezi huyu jamaa. Ndio maana wanampigisha shoti ili wana Simba wapige kelele ili huyu bwana agaili huu mkataba. Lakini mwaya mbishi. Hakuna mwaya mjinga.
Hakuna kurudi nyuma.
Hakuna kurudi nyuma, hii daima mbele. Umeelewa bwana, kama slogan yao inavyosema. Haturudi nyuma, sisi tunakwenda wapi? Front tu.
Mbele mbele.
Mbele mbele tu. Umeelewa? Lakini wana Simba wenye akili timamu wanatakiwa wapime maneno ya akina wa Mwindi, sawa, na maneno tunayozungumza sisi, sawa, tunaoitetea Simba. Leo eti hivi nikuulize swali. Mtu anayetetea katiba Simba ipate katiba mpya ya wawekezaji kuanzia watatu. Alafu vile vile mwenyekiti wa bodi atoke upande wetu kwenye asilimia 51. Alafu wanachama wapya waendelee kusajiliwa ndani ya Simba. Na yule ambaye anatetea katiba ya mwekezaji mmoja. Hivi nani chawa?
Ndio maana nikamwambia usijibu. Wao wenyewe wanatakiwa wajibu. Sisi tunatetea, tunahitaji katiba mpya na ndio inaompigisha shoti nani? Inaompigisha shoti Mangungu. Haitakiwi katiba ifanye kazi ingawa serikali imeshatoa tamko. Yaani sisi tunatetea katiba ambayo ikishapitishwa kwa mujibu wa serikali ibara 49 nani constitution ya BMT ndio uwekezaji unakamilika. Kwani Mo anataka nini? Si anataka uwekezaji ukamilike? Na serikali imesemaje ili uwekezaji ukamilike? Lazima wawekezaji wakuwe na neno wawekezaji, sio mwekezaji.
Wawekezaji
Wanachama hapa lazima wasajiliwe. Alafu mwenyekiti wa bodi ndio mwenye atoke upande wa asilimia 51. Sio serikali inavyotaka. Mkikamilisha haya, katiba yenu itakuwa imekamilika na uwekezaji wenu unaenda kukamilika. Na Mo anataka uwekezaji ukamilike. Mo ana shida. Wenye shida haya machawa. Yaani wanataka wao ndio wanamfananisha Jayrutty na nani? Na Mo. Tofauti, Mo ni mwekezaji, yuko kwenye upande wa uwekezaji. Huyu Jayrutty ni mzabuni wa jezi. Wao wanakuambia eti wao huyu anataka kumtoa Mo. Jayrutty amtoe Mo kwa lipi sasa? Lakini yote ni kumpigisha shoti ili aonekane mbaya. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya hii tenda ya jezi. Kuna kitu nataka nikuulize. Kuna baadhi ya vitu sasa hivi humu havionekani. Jezi zetu za nyuma zile kuanzia Sunderland kurudi nyuma, kulikuwa na kitu kinaitwa MO Sport. Mnaikumbuka? Sasa hivi kipo?
Naikumbuka. Hatuikuti.
Wana Simba tutakuwa tujiulize kimeenda wapi?
Ilikuwa tangazo la nani lile?
Sijui MO Sport, sijui nani. Kama kinafanana na Mo Sport. Hakipo sasa hivi.
Pengine wamepunguza matangazo kwenye jezi.
Ndio tunasema tunataka tujiulize hivi vilikuwa vya nani? Sijui umeelewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo huyu mtu yuko kwenye uhalisia wa kuisaidia Simba. Simba hapa kuna mwaka tulinyang'anywa gari, unakumbuka Africa Hills walitunyang'anya gari, wale wazabuni wetu. Tukawa tunatembelea Costa za kukodi. Unakumbuka?
Nakumbuka.
Kwani hawa watu hawakuwepo? Kwa nini wasilete hata Yutong? Mwamba kaona haiwezekani, hii fezea. Simba haiwezi katembelea Yutong wala Tata. Sasa hivi watu wako kwenye Isla. Si unaona magoli yanayofungwa kiisla Isla yale. Uwezo ukafunga lile goli kama lile kama hujapata utulivu kwenye gari. Magoli kama yale yanafungwa na wachezaji ambao wanatulia kwenye Islas, wana utulivu. Ndio unatoa assist kama alotoa Libesegwe. Alafu Mpanzu anaenda anafunga goli kama lile. Au goli lile la Pascal la Chama. Huwezi kulifunga kama upande kwenye Islas. Kama unapanda kwenye Yutong unakaa hivi mpaka unafika Mwanza, huwezi kufunga lile goli.
Pengine GB, kuna haja sasa ya viongozi wa Simba kuwakutanisha sasa mashabiki na kuwapa elimu ili kuzungumza nguvu moja kama mnavyozungumza.
Watakuwa waende jela hawa. Kwani sisi tulivyozungumza kipindi kile tunahitaji katiba mpya. Tuliambiwa sisi tumetumia logo vibaya tukapelekwa polisi, unakumbuka? Ikatolewa na taarifa kwa umma. Sasa hawa wanamgusa mzabuni hawa. Kama kweli kuna uhalali wa kufanya haya yote, viongozi wa Simba wako sahihi, hawa wanatakiwa wachukuliwe hatua.
Waliofanya press leo?
Hivi kwanza wamemchafua bosi wetu. Umeelewa? Wamemchafua nani? Bosi wetu, mwekezaji wetu. Ina maana wamemuhusianisha ile press yao na Mo.
Kivipi sasa?
Wametumia vinywaji gani pale? Meza nzima imejaa vitu vya Mo. Tafsiri yake wao, yaani wanataka kuonyesha kwamba ile press wametubu kwa mtu mwenye akili mbovu. Sasa anaweza akawa na wrong perception kwamba Mo amehusika katika kuwadhamini wale jamaa wafanye ile press katika kumkashifu mzabuni wa jezi, ambao sisi tunakaa tunatafuta, yani sisi tunampa marriage mzabuni ili ajisikie yani Simba kama yuko nyumbani, ili aendelee kuifanyia Simba mambo mema.
Lakini
Wewe leo unaenda kufanya vitu kama vile kumdogosha mzabuni ili akate tamaa ya kuihudumia Simba. Sasa wameweka vinywaji vya Mo pale na wametandika kitambaa kile cha Simba. Tafsiri yake Simba inahusika kwenye ile place na mzabuni anahusika. Mdhamini wetu anahusika. Mwekezaji wetu na maana anahusika kwenye ile place.
hahusiki.
Ndio maana nakwambia machizi. Kwanza hawaelewi hata wanachokizungumza. Yaani wanazungumza vitu ni nonsense. Yaani mtu ana darasa lake la 7 tena failure. Lugha gongana. Eti anakwambia anataka achukue fomu agombanie eti ujumbe wa bodi. Hata katiba ya Simba haijui, maskini wa Mungu.
Kwani katiba inasemaje?
Lazima uwe na degree. Huo umeenda shule. Utagombaniaje sio mwenyekiti wa Simba?
Kwa hapo vigezo tayari vishamtoa.
Au kwa mwenyekiti wa vigezo vimemtoa, maskini ya Mungu hana nalo lijua. Anakwambia anataka agombanie nini? Agombanie uongozi Simba. Umesoma?
Hapo sasa.
Timu iko kwenye transformation ya.
Si umeelewa? Lazima uwe nini? Literate ndio uweze kugombania. Si umeelewa? Hata katiba maskini ya Mungu hawaijui. Lakini sisi kitu kikubwa tunachopiga nacho kelele, eti mtu anayepigania katiba mpya ya Simba ifanye kazi kwa maslahi ya Simba, eti ndo anaambiwa eti huyu anaihujumu Simba. Wewe unayepigania katiba ibaki ile ya 2018 ambayo mwekezaji ni mmoja, wanachama wamefungiwa, watakiwa wasajiliwe. Bodi ya wadhamini hawajulikani hata walipotoka. Wewe eti ndo unasema eti wewe uko sahihi. Sisi hatuko sahihi, tunaotaka katiba mpya. Yaani kilio cha wana Simba ni katiba mpya. Wawekezaji wao watatu, mmoja Kalinga, wawili wanafanya kazi. Kama wako wanne, mmoja hali yake sio nzuri, watatu wanaendelea na kazi. Ndio maana serikali ina macho marefu, imeona hilo. Sasa wewe na serikali mwenye akili nani? Sisi tunaoisupport serikali katika kuiboresha katiba ya Simba, na wewe unaopingana na serikali, yupi ambaye ni mhujumu uchumi? Leo mtu anakuja kuitanzie toilet paper, anaitanzie takataka. Mimi nimwambia wadogo zangu msibishane naye. Kwanza ukimwona mtu anaisaliti jinsia yake. Yaani mtu anaisaliti jinsia yake, yaani hajitambui kwamba mimi ni jinsia gani. Huyo mtu ana matatizo.
Kwamba
Yaani yeye hajitambui kwamba mimi ni jinsia gani. Anaisaliti jinsia yake, atashindwa kuisaliti Simba? Kama jinsia yako Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuumba, amekuweka tumboni, yani prenatal kwenye tumbo la mama yako, akaamuru wewe uwe mwanamke, akakupulizia pumzi, ukazaliwa ukiwa na maumbile ya kike. Leo unakuja wewe unajigeuza kwa akili zako, tena ukiwa mkubwa unavaa, yani unajigeuza unakuwa na jinsia ya kiume. Sasa wewe si msaliti wewe?
Sasa wewe utasaliti vipi jinsia GB?
Hivyo ndo kuisaliti jinsia. Yaani wewe mtoto wa kike lakini unahamia kwenye wanaume. Maana yake wewe umesaliti jinsia yako. Sasa kama unaweza kuisaliti jinsia yako na nafsi yako. Umeelewa? Yaani kimwili, spiritually way you are a woman. Lakini physically wewe unajionyesha wewe ni mwanaume. Ina maana wewe ni msaliti, umeisaliti jinsia yako. Wewe akili zako haziko sawa. Sasa wewe unabishana naye. Ndio maana nimwambia msimjibu, achaneni naye. Kwa sababu mtu kama kaweza kuisaliti jinsi yake atashindwa kuisaliti Simba. Na ndio wao sasa. Sisi tunataka katiba mpya, wao hawataki katiba mpya, wanataka katiba ya zamani. Kwa hiyo siwezi nikajibishana naye. Kwa sababu kaisaliti jinsia yake. Hawezi kushindwa kukusaliti wewe wala kumsaliti mtu yoyote wala kuisaliti timu ya Simba.
La mwisho ili GB, kuna mashabiki ambao wanakuamini lakini pia wanakufuatilia kile ambacho umekuwa unakifanya. Lakini wakipita kwenye mitandao ya kijamii kuna picha ambazo zimekuwa zikipachikwa. Wanasema hawa machawa, hawa wanatumika, hawa wanafanya hiki. Pengine kwa kuwatoa shaka au kwa kuwaelezea undani. Hili lipoje?
Kwanza kuna kitu kinaitwa creativity katika mitandao, lazima kufahamu. Sisi kuna watu 20 wametengenezwa, yani kazi yao kila tunachokiongea wanaanza kukomenti matusi. Nenda ingia ndani kaangalie komenti zingine. Unaweza comment 20,000. Mfano mimi speech zangu unakuta zinaangaliwa na watu 30,000, 40,000, 50. Sasa katika watu 50,000 comment labda 2,000 au 1,000. Sawa. Unaweza kukuta matusi watu wanne ndio wametukana. We chawa, fala wewe, si wewe nani? Lakini comment zingine watu wanaelewa nini tunachokiongea. Sasa wewe watu unawajali. Kwa hiyo watu wamekuwa created, wametengenezwa special kwa ajili ya kuwabana wale ambao wanatetea maslahi ya Simba. Lakini sisi upande wetu huku mwenyekiti wetu yeye hafanyi hivyo. Yeye anachoangalia mwana Simba anatakiwa apate elimu aelewe nini maana ya Simba. Lakini kwa kweli hapa hakuna chawa.
Hapa
Hivi hapa aekwe tajiri anayemiliki trilioni 9. Hapa anawekwa kama ngungu ambako kanamiliki labda tuseme kanamiliki sijui milioni 400. Wewe unaambiwa kuwa chawa, unakuwa chawa nani hapa? Eti mzee unachagua kuwa chawa nani? Unachagua kuwa chawa tajiri. Sasa wao ndo machawa kwa sababu wao wamechagua upande wenye pesa.
Kule ndio kuna pesa.
Umeelewa? Wao wamechagua upande wenye pesa. Mimi nimechagua kwa Mangungu maskini mwenzangu, maana yake huyu anatetea maslahi ya Simba na mimi natetea maslahi ya Simba. Sasa mimi nakuaje chawa? Mangungu ana pesa ya kunipa mimi? Mangungu ana hela ya kunipa?
Watatujibu kwenye comment.
Kwa nini nisikae sasa huku upande wa mwekezaji ambaye ndo ana hela nyingi, tajiri namba 1 East Africa?
Na sisi wao waelewe, sisi hatujamkataa huyu. Tunachotaka katiba mpya ifanye kazi, wawekezaji, kuwa na neno wawekezaji, tuwe na wawekezaji zaidi ya watatu, na yeye mwenyewe aingie humo.
Hebu rudia twende.
Hakuna mtu anayemkataa Mo. Kwanza hakuna kwanza wale level yao hawajafikia hata nusu ya level ya mimi nilivyokuwa na mbrandi Mo.
Kwamba
Umeelewa? Yaani level ya kufikia kuitetea Simba na kumtetea mwekezaji wetu hayupo. Hawanifikia hata nusu. Umeelewa?
Sasa
Mimi nilimfananisha Mo na mtu aliyeliokota pande la nyama. Yaani Simba lilikuwa kama pande la nyama limetupwa pembeni. Linaingongwa na manzi, linanyeshwa na mvua, jua ya kwake pande limekaa pembeni. Mo anakuja analiokota, analisafisha lile pande, analichana chana, analitia pilipili, ndimu, analitia tangawizi, anakoka moto, analibanika. Pande limewiva, anatakiwa alile sasa hivi. Nani alishawahi kuzungumza hicho kitu?
Ushazungumza.
Mimi nishazungumza mengi katika kuitetea Simba, nilikubali kwenda jela, kuwa na ugomvi na watu wa Yanga. Mpaka leo watu wa Yanga mimi nina ugomvi nao. Swala la udhamini, nani alianzisha? Kwa nini GSM adhamini vilabu zaidi ya vitano? Aliliongea nani hilo swala? Wewe unakumbuka?
Nakumbuka.
Wao waliongea hili? Mimi ndio mtu wa kwanza kupambana na Mangungu wakati tumepigwa goli 5 mpaka nikaingizwa zangu lock up.
Kaenda ndani kule center.
Nani wewe? Kai kashaingia jela kuhusu nani kutokana na Simba?
Hajawahi.
Kashawahi?
Hajawahi.
Mzee Malinyi kashawahi kuingizwa jela?
Hajawahi.
Muhindi kashawahi kuingizwa jela?
Hajawahi.
Sasa wote wapingana na mimi. Mimi shanda lock up, Dr. Mo kashanda lock up kwa ajili ya Simba. Umeelewa? Tunachotetea sisi ni maslahi ya Simba, wana Simba mtuelewe. Kama uchawa, mimi ningekuwa chawa huku upande wenye hela, kwa nini nikae kwa Mangungu ambaye ana hela? Na wala ili swala wasije swala la kulitaka katiba mpya wasimuingize Jayrutty. Jayrutty hahusiki, Jayrutty anafanya kazi na upande wowote. Yeye anachoangalia mkataba wake tu.
Jayrutty?
Anafanya kazi na upande wowote. Wasimuingize kabisa, wanamchafua. Wasimuhusianishe wala hahusiki kwa kitu chochote. Sisi tunachotaka katiba mpya ifanye kazi. Na huyu mzee kama naye ameshindwa, tutatembea naye.
Nani huyo?
Mangungu.
Mwenyekiti?
Kama akashindwa kuifuatilia katiba mpya atuambie, jamani wanachama wangu, ili swala mimi nimeshindwa, tujue tunafanya nini. Lakini sio serikali ishaamua, katiba tayari ushapewa, alafu mpaka sasa hivi katiba haina implementation yoyote. Unasikiliza vitisho vitisho vidogo vidogo. Tayari ushachagua watu 7, unakuja unaambiwa eti tumesitisha. Inatolewa barua waraka kwa umma na wewe jina lako linawekwa, alafu wewe unakubali. Songa mbele, tusiangalie matokeo, tufungwe tufanye nini? Mwana Simba mwenye akili timamu, usijali matokeo, usijali Yanga hatufunga ngapi, tunachoangalia katiba mpya lazima ifanye kazi. Ikishafanya kazi katiba mpya, ndio utulivu wa Simba utapatikana. Lakini bila hii kupitishwa hii, shoti zitaendelea, kwa sababu huyu anavuta hata katiba mpya, huyu hataki katiba mpya, shoti zitakuwa pale pale miaka 100. Umeelewa? Ili utata uishe na Simba iwe katika hali ya utulivu, inatakiwa katiba mpya ifanye kazi kama agizo la serikali lilivyofanya nini? Lilivyoagiza, kwa sababu hata mwekezaji wetu yeye ameshasema anachohitaji uwekezaji ukamilike. Hawezi kuweka hela yake kama uwekezaji hujafanya nini. Kwani ukishapitishwa wawekezaji watatu au wanne, wengine hawakutokea, yes anaendelea.
Anaendelea.
Sasa yeye wao na mzee Malinyi anakuambia tu mwekezaji wetu serikali tusaidie impitishe mmoja. Serikali imeshakwambia katiba inazungumza hivi. Wewe unaambia serikali wampitishe mwekezaji mmoja.
Kwani kuna ubaya kuwa na wawekezaji wa zaidi ya mmoja?
Ndio nashangaa wanachoogopa nini? Tunachotaka maendeleo ya timu. Kama mmoja anaweka bilioni 20 wakiwa wanne si bilioni 80. Shida nini sasa? Thamani ya timu sio ile. Thamani ya timu sasa hivi zaidi ya bilioni 100. Lazima wakae watu wengi ili waweze kuichanga hela.
Thamani ya Simba sasa hivi Sio bilioni 20.
sio bilioni 20 tena. Sio bilioni 20.
Wewe ukiithaminisha Simba unaona inakuja kwenye bilioni ngapi?
Sasa tuje kwenye mikataba ya Simba tu, hesabu ya kawaida tu ndogo. Bilioni 20 tulitangaziwa imewekwa, si ndio? Tuliambiwa kwamba hela inaisha muda gani? Si hamna.
Haina kikomo.
Haina kikomo, si ndio? Lakini Jayrutty ameingia ndani ya miaka 5 bilioni 30 na ngapi? 38. Ipi nyingi sasa?
38.
Sasa utakuwaje na uwekezaji ambao unafanana, yani unazidiwa na mzabuni wa jezi? Kwa hiyo ndio maana nikwambia thamani ya Simba kwa sasa sio hiyo. Inazungumzwa bilioni 20 wakati jezi ni milioni 300, 600.
Sasa hivi jezi ni bilioni 6.7 na tunakuelekea itafika mpaka bilioni 10. Sasa inakuwaje timu ina thamani ya bilioni 20? Ndio maana wakateuliwa ile board of trustee members ambao saba, wale watakao watafanya tathmini Simba ina thamani ya shilingi ngapi, ndio itapigwa mahesabu, zitatolewa fomu, watu watajiandikisha, wataomba kuja kuifanya nini, kuja kuweka nini, kuja kuweka uzabuni ndani ya nini, ndani ya Simba. Zabuni itatangazwa. Kwa hiyo anayetaka atagombania na yeye mwenyewe Mo ataingia, alafu atakuja atalio bwana, hawa sisi mnatufaa, tunaenda nao.
Asalamu alaykum.
Alaikum salam.